Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Quran khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya niaba ya mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wetu wa Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, Mheshimiwa Juma Farijala, Mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu mhadhiri wa kimataifa ndugu yangu Bilali, Mheshimiwa mwenyeji wetu kata hii ya Kazimzumbwi diwani, Mheshimiwa katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa MPF kaka Sapoti ambaye ni mwenyekiti wetu, waheshimiwa mashekhe ambao mlihudhuria hapa, wazazi, wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijazungumza chochote, kwanza mimi nimesimama hapa kwa makofia mbili, kwa ajili ya kofia mbili. Namwakilisha Sheikh wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Alhaj Hamisi Habasi Mchupa, pia ni Sheikh wa wilaya ya Kisarawe hii Sheikh Ramadhani Saidi Kumbangulu. Kwa hiyo leo nina kofia mbili nazibeba, Sheikh wa wilaya, lakini kiwepo hapa kama namwakilisha Sheikh wa mkoa wa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijazungumza chochote, kuna mambo mengi yalipita hapa, basi ulichelewa, kuna mambo mengi yamepita, watu walizungumza, watu wengi sana walizungumza hapa, lakini hili tukio la mwisho mwisho la vijana hawa kupiga magoti na kuomba msamaha kwa ajili ya wazazi wao, hili jambo kidogo liliniathiri mimi mwenyewe kwanza, mpaka machozi nilikuwa natoa, na ninaahidi kaka Sapoti kwenye mafunzo yanayoendelea niambie, nitamleta watoto wangu inshallah. Wallahi nimepata istifada sana. Nilichojifunza, ameambiwa mtoto mdogo aje kuomba msamaha mzazi wake ama wazazi wake. Watoto wameambiwa waje kuomba msamaha wazazi wake, lakini walipofika kwa mbele ya wazazi wao wote wanaonekana kama vile wana makosa. Mzazi ana makosa, mtoto, wote wakawa wanalia. Hiyo ndio ilihuzunisha sana wallahi kabisa. Kila nikimtazama namuona mzazi analia, mtoto analia, nikana kwamba hawa wote wanafanya makosa. Na pia nikapata umuhimu kwamba umuhimu wa ya mzazi wake, nafasi yake mzazi, na umuhimu wa mtoto. Mungu aliposema pale, wabil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin waqulu linnasi husnan wa aqimu sala. Swala kaiweka mwisho katika mambo ya kijamii yale, kayaweka mwanzo yale muhimu. Wabil walidaini ihsanan, wafanyeni wema wazazi wawili, baba na mama, wa dhil qurba na majamaa, wal yatama na mayatima, wal masakin na maskini, waqulu linnasi husnan, na mzungumze na watu kwa wema. Tunarudi kule kwenye malezi, na muongee na watu kwa wema, malezi hayo. Wa aqimis sala, kisha msimamishe swala tano. Kwa hiyo kwa kweli ile tukio ambalo lilitokea limeniathiri mimi kama sheikh wa wilaya, sema kweli, kwa sababu leo tupo katika MPF Day, na nakumbuka Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir, siku hiyo na mimi nilikuwepo hapa, baada ya kuona mazuri yanayofanyika katika kituo hichi, alimuomba kaka Sapoti sasa waweke MPF Day, siku maalum kwa ajili ya MPF, na alhamdulillah na leo wametekeleza amri ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir. Lakini kubwa niwaseme kitu kimoja, Kukumbuka Mheshimiwa bondia wetu wa Tanzania Sheikh Hassan Mwakinyo aliwahi kuzungumza, ukiona mambo mazuri katika mtu anayo ama kampuni anayo ama taasisi anayo, tambua kuna watu waliowezesha mpaka kupatikana mambo hayo, mambo mazuri. Na mambo mengine waliowezesha Sinane ni BAKWATA wenyewe. BAKWATA naweza nikasema ni namba moja. Tumswalie Mtume. BAKWATA ni namba moja kuanzia kata, kuanzia wilaya, kuanzia mkoa mpaka kufikia taifa. BAKWATA walihakikisha kwamba hichi kituo MPF kinafanya kazi hapa. BAKWATA walijitahidi, walipambana pamoja na mikuki yote ilikuwa inarushwa katika kituo hichi cha MPF, lakini wao wakasema haiwezekani, wakapambana mpaka leo. Leo mnaona mazuri, watu wanakuja mbalimbali, wanafunzi wanapata kozi hapa. Hii ni kwa sababu ya BAKWATA, lazima tuongee kweli. Wamefanya jitihada kubwa sana, na ndio maana kama unakumbuka, mimi mwenyewe nilipewa jina hapa, nilikuwa naitwa Kaka Connection, si ndio jamani? Mmeniita jina gani? Kaka Connection. Hili jina haliji hivi hivi bila jitihada, bila kufanya kazi. Uongo kweli? Hili jina upewi. Hata maswahaba walikuwa na majina yao, kutokana na juhudi zao, kazi zao, walikuwa wanapakishwa, wanapewa majina mengine sio yao. Kwa hiyo ukiona umepewa jina hili, jitihada zimefanyika. Leo inaitwa Kaka Connection, sio jambo dogo. Kwa hiyo unapozungumzia MPF lazima uiguse BAKWATA. Ile lazima. Unapozungumzia MPF lazima usisahau kuitaja BAKWATA, kuanzia kata, kuanzia wilaya, kuanzia mkoa mpaka taifa. Hao ndio wenyewe. Sio ile tunakumbuka kwa jitihada zetu sisi wilaya tulitumikiwa cheti, shahada. Si mnatupa au sio? Shahada, certificate kwa ajili ya kupambana. Sio mnafahamu eh? Na mtu mmoja mwanazuoni aliwahi kusema, asema aljiddu yaftahu kulli babin maghlaq. Jitihada mtu ambaye anayeonyesha katika kutafuta riziki, katika mambo yake ya dini, ile jitihada ile inafungua mlango uliojifunga. Yaani jitihada ukionyesha, Allah anafungua mlango uliojifunga. Katika Qur'ani, katika sura Al-Ankabut, namalizia aya za mwisho mwisho, Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyana subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Walladhina jahadu fina, na wale ambao wanaotufanyia juhudi sisi, juhudi elmujahada, juhudi katika dini hii, kama alivyofanya kaka Sapoti katika juhudi hii ya dini hii, lanahdiyana subulana, Mungu anaahidi tutawaongoza katika njia za mafanikio. Na tija hiyo, njia za mafanikio. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja kwa wale ambao wenye kutenda matendo mema. Nitashangaa kwa mwana Kisarawe yoyote akakichukia chuo hichi, mimi nitamshangaa sana. Narudia, nitashangaa na nitamuonea huruma na nitamsikitikia kwa mwana ama mtu wa Kisarawe kwa nafasi yake yoyote aliyokuwa nayo akakipiga vita kituo hichi ambacho hicho kituo ni college, naweza nikasema Tanzania mzima ama duniani. Mimi mtamshangaa sana huyo mtu. Mimi mtamshangaa sana huyo mtu sana, na kumbe hajielewi, hajitambui. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahangaika namna gani ya kuweza kutengeneza maadili ya vijana, tena sio vijana, mpaka wakubwa pia. Taifa limeharibika, wanatokea watu wanatengeneza markazi kama hii, kituo kama hiki cha kutengeneza bidhaa ambayo sio, yani bidhaa isiyooza, ambayo bidhaa mustamira, bidhaa yenyewe inaendelea mpaka dunia inaisha. Wewe unapiga vita kitu kama hichi? Hii, wewe vipi? Mimi nakushangaa wewe. Yaani mimi nakushangaa kweli kweli. Yaani nakuona wewe nakusikitikia mno. Vituo hivi ni muhimu, hakuna duniani. Watu wa Kisarawe leo natamba kama shehe wa wilaya leo. Yaani ninatamba kwa hivyo na kituo kama hicho. Wewe unapiga bubu unakichukia? Hapana sana. Niombe serikali Kuanzia hapa katika wilaya yangu Kisarawe. Nikisema Kisarawe na serikali inaanzia hapa kwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama ananisikia, kwa sababu mwakilishi yuko hapa, Mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wetu Suleiman Jafo, waziri wa viwanda na biashara. Niwaombe viongozi wa serikali katika wilaya hii ya Kisarawe, tujitahidi kuwaunga mkono hawa, tuwashike mkono sana. Niwaombe tuwashike mkono hawa. Tena kama mtawashika mkono watakusaidieni katika mambo mengi sana, wanayajua haya. Polisi yuko hapa, baadaye atanisaidia namna gani polisi wanahangaika katika kusaka maadili. Sasa kinatokea kituo kama hichi kizuri, alafu sisi wanaegesha nyuma. Kwani kaka Sapoti anashindwa kusema basi kuanzia leo mimi naacha naenda kupeleka sehemu nyingine Mkuranga hata wapi? Kwani anashindwa? Sasa ni bahati kubwa hii, niombe serikali na nimuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hichi kituo kizuri sana, washafika watu wengi hapa, tena viongozi wakubwa wakubwa, na leo tuna mwakilishi wa Mufti ambaye Sheikh Hamisi Mataka, mwenyekiti wa halmashauri, amehudhuria hichi kituo. Pia nakuomba ikiwezekana, nikuombe Mama Samia Suluhu uje angalau hata siku moja utembelee hichi kituo, yaani uje wewe mwenyewe uone kazi zilizofanyika hapa. Mambo mazuri sana. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.